The Playlist.
Ishu ambayo watu wengi walikuwa hawaielewi, ile ya kukaa kimya almost a year, nadhani mwaka mmoja na zaidi.
Yeah. Yeah.
Kulikuwa kuna maneno mengi sana, nitakuja katika hayo maneno, lakini kwanza kipindi ambapo upo kimya kulikuwa kuna hashtags zilikuwa zinatembea kwenye mitandao ya kijamii, na kipindi hiko akaunti yako bado ilikuwa haijahakiwa, ulikuwa bado unadhani unaweza ukaona.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa utaniambia kama ulikuwa unaona, uliamua kuzipotezea au ilikuwaje?
Yes.
Kulikuwa kuna account watu wengine, I mean hashtag, watu walikuwa wanasema kama Darassa ameondoka na muziki wake, Darassa arudi kwenye na muziki, na hizi zilikuwa ni za mashabiki. Mashabiki walikuwa wanaamini kwamba Darassa bado ana nafasi na anaweza akarudi akafanya.
Yes.
Na hii scenario ambayo kama ya kwako iliwahi kumtokea mtu kama Messi, yeah? Lionel Messi.
Yeah.
Kuna wakati alitangaza ku retire, kustaafu kucheza international football, alafu mashabiki wakawa wamemshikia mabango yale Don't Go Leo, ambapo baadaye kocha na wachezaji na watu wengine baadaye wakawa wanamwambia asiache, asiretire, asistaafu, kuacha kucheza international football.
Yeah. Yes.
So ile ndio ilikuwa sababu ya Messi kutangaza tena anaendelea na international football, kitu ambacho mashabiki wako walikuwa wanakitaka ukifanye kwa sababu tayari muda ulikuwa ni mrefu, lakini kama vile ukaona uipotezee hiyo na ukapanga tarehe Disemba 10, 2018 ndio siku ambayo unarudi upya.
Cheza football. Yes.
Hukuwa unaona hizo kelele za mashabiki na ukutaka kureact nazo?
Unajua you're smart sana. Unajua mashabiki wetu mwisho wa siku wanatupenda kwa sababu ya kazi tunazozifanya. Naongelea mimi, sina kitu chochote cha ziada kwenye muziki wangu, nafanya art peke yake. So mashabiki wangu wanachokipenda kwangu ni sanaa yangu. Kwa hiyo ikifikia muda nahitaji kuitengeneza sanaa yangu. Hata kama mshabiki wangu yuko nje ananiita, ni lazima anisubiri nitengeneze sanaa yangu, kwa sababu ndio kitu peke yake kinatuunganisha mimi na yeye. So huo muda ambao watu wangu wananihitaji niwe uwanjani ulikuwa ni muda wa mimi kurudi tena shambani kuhakikisha nalima tena vitu ambavyo nilivileta. Wakati navileta vile vya mwanzo, nilipata time ya kulima tena, kutengeneza, kuviandaa. So ule ulikuwa ni wakati wa mimi kujiandaa, na nimeshapanga nahitaji kurekodi nyimbo nyingi kwa ajili ya future album. Nataka kurekodi nyimbo nyingi kwa ajili ya kuhakikisha tunazifanyia kazi changamoto ambazo ziko na tukizitatua hizi, basi tuende ambako tunataka kwenda.
Oh yeah.
Kwa kuna habari zilikuwa zinanifikia, mashabiki wako wanakuhitaji kiasi gani, lakini nitatoka kuongea na wangapi, nitatoka kuongea nao wapi? Sababu tayari nitakuwa nimetoka na wakati vitu vyangu bado havijakamilika, vitu vyangu bado naendelea kuvitengeneza. So kitu kimoja cha kushukuru Mungu na cha kuheshimu sana mashabiki wangu, mimi ni watu wa kweli sana. Watu wangu ambao wanapenda sanaa yangu ni watu wa kweli sana. So naheshimu feelings zao, naheshimu ambavyo wanatuhitaji, and trust me, tuko hapa kwa ajili yao, na tulikuwa huko kokote tulikokuwa, tulikuwa kwa ajili yao.
Yeah. Tarehe 10 Disemba 2018 ndo siku ambayo ulishare kama ndo unaanza tuseme rasmi ndo unarudi, na ikaonekana kuna kama double release and stuff like that.
Yes. Yeah. Yes. Yes.
Hii tarehe 10 Disemba ina siri gani? Kwa nini ilikuwa ndo siku ambayo ulitangaza you are coming back?
Yeah, alafu hata haikuwa plan. Wakati natoa ile clip haikuwa plan. Nilikuwa nimekaa nasema sasa mimi mwenyewe nimechoka kukaa na nazo nyimbo nyingi na watu wetu wanashaambiwa vitu vingi, so kuna kila sababu za huu mwaka. Tulikuwa tunataka kuanza January. Tukasema huu mwaka usipite bila watu wetu kusikia chochote kutoka kwetu. So tunaweza kutoa tukaachia ngoma yoyote ambayo itawafanya watu wetu wajue si tuko na tunataka na hii kazi ni maisha yetu.
Yeah.
Haikuwa tunataka kutoa, hatukuwa tunataka kuleta ngoma kusema bwana yeye, tunataka kuhakikisha watu wetu wanajua kuhusu sisi na wanajua tuko poa. Kwa hiyo ilikuwa ni salamu kwa watu wetu.
Oh yeah.
Yes.
Kipindi hicho ambacho tena again upo kimya cha huo muda, kuna line yako ambayo ulitamka kwenye ngoma yako ya Too Much, unasema mwingine atakutagi, mwingine haweki wazi, ye ni hater, yeah?
Yes. Like it was. Yeah, ni hate. Yes.
Na wengine mtanipendaga nikisepa.
Kisepa.
Kipindi ambacho upo kimya, unahisi ndo kipindi ambacho ulipendwa sana based on this line?
Naweza kusema kitu hapo. Kuna watu always watakuwa wa kweli, lakini kuna watu watayumbishwa pengine na vitu vinavyoendelea, upepo unaokuja, ila kuna watu haijalishi kuna situation gani hapo watakuwa wa kweli. So hii situation ya kutokuwepo najua iliwaumiza watu wengi sana ambao wapenzi wa burudani, ambao wanaamini kabisa kwa Darassa ndo sehemu pekee yake inatoka burudani. So kwa mtu ambaye alikuwa anapenda kwa mimi kutokuwepo, au nasema hivyo mara zote, sijui nani ambaye hapendi mimi niwepo, sijui kama kuna mtu ambaye hapendi mimi niwepo, lakini hizo lines niliziongea kwenye wakati, kwenye hali halisi ilivyo, na nilipata ideas Kutoka kwa marehemu Ngwea, ndo alinishawishi kuandika zile line. Yani, nilipata ile line kutoka kwangu.
Oh yeah. I like that.
Ambavyo marehemu Ngwea alifariki pale, kuna picha ambayo mimi nilipata nikasema, kwa sababu kabla ya marehemu Ngwea hajafariki alikuwepo na hakuwa na ile heshima ambayo alizikuwa nayo. So nilikuwa najiuliza, kila mtu anajua ambacho Ngwea amekifanya, wote tunajua sisi. Kwa kufariki, let's say imeboost ye kuwa mkubwa kiasi hicho, ndio ikanifundisha kwenye hii dunia tunaoishi kuna vitu kama hivyo. So niliandika ile sio kutoka kwangu mimi.
Oh yeah.
Yes.
Umemention neno dunia hapa.
Yes.
Ngoma yako ya Hasara Roho inatamka neno dunia iweke tuzo za wachukiaji.
Yes.
Wachukiaje, eh?
Yes. Bongo watu wana vipaji, wana kipaji. Unataka tuzo za watu wanaochukia and stuff like that. Na hapa again umemention hiyo. Ulikuwa una qualify nini? Ulikuwa una address nini?
Nachoweza, nafikiri hii ni kati ya nchi ambayo mimi naijua ndo kwa nyumbani kwangu hapo, ambapo tunaweza tukawa tuna mifano, tuna vitu vingi. Hatutaki watu wakue, hatutaki watu wapate nafasi, hatutaki watu wafanye vitu wanavyofanya. So hiyo kitu nimekuwa nikiiona, inaweza ikawa haijatokea kwangu.
Kwenye industry?
Of course sanaa ambayo tunaifanya tuna changamoto, ndio maana unaweza kuona tunaweza kuchukua miaka 5, miaka mingapi, akaja kupatikana Mario mmoja, akachukua miaka 2, miaka 3, akaja kupatikana msanii mpya mwingine. Yote kwa sababu njia za kukua, za kukuza vipaji, njia za kukua wasanii kukua ni ngumu sana. So kitu ambacho nilikuwa nakisema, even if wewe utafight kutengeneza njia yako hiyo ngumu sana, ukafikia hapo saizi uko zako ofisini unafanya kipindi, yuko mtu hataki wewe uweko hapo, lakini mimi naona the best idea sio wewe usiweko hapo, mimi nifanye kitu changu tu kizuri kwenye njia nzuri, wewe uwepo na wewe fanya kitu chako kizuri kwenye njia nzuri, then tuishi maisha hivyo, kwa sababu at the end of the day hakuwezi kuwa na Manchester United peke yake, hakuwezi kuwa na Simba peke yake, lazima hatuwezi kuwa na Azam peke yake. Lazima hivi vitu ili viwe vizuri ni lazima viwe vina changamoto, vina challenge, vina watu wengi uwanjani. Mimi napenda challenge, mimi napenda changamoto, mimi napenda challenge kusema na wewe umeleta nyimbo yako kali, nani kaleta nyimbo yake kali. Lazima tuwe na hizo nyimbo kali, lazima tuwe na wasanii wakali, lakini tusiwe na wasanii wachache au msanii mmoja. Yes.
No, yeah.
Umemention hapa kuhusiana na kwamba industry ni ngumu, watu ku glow up, watu kukua and stuff like that.
Yes. Yes.
Tupac mimi ni mmoja kati ya watu ambao nawaangalia sana.
Yes.
Aliwahi kusema, do everything you can to make it around the system, over the system or out of the system.
Yes. The system.
Wewe wakati pia uko so hot wa moto, na ni labda tuitafsiri kwanza kabla sijaja kwenye swali. Fanya chochote kile ambacho unaweza kufanya katika huo mchezo, au kuifuata hiyo system, au kwenda kinyume na hiyo system, ili mradi tu pia kusiwe kuna shida, au hata ndani na nje ya system, vyovyote vile utakavyofanya.
Yeah. Yeah.
Wakati pia muziki iko hot na wakati unaona hizi mambo zinaendelea, haukujaribu wewe mwenyewe kupenya bila kusubiri deals zikufuate na vitu vya namna hiyo ili vitu vitokee?
Mzee, kila kitu tunachokiona ni sisi ndo tumefanya. Hiyo ukubwa tunaongelea, kila kitu ni sisi ndo tumefanya. Ina maana ndio maana nasema nje ya system ambavyo umesema au ndani ya system. Mimi natoka nje ya system, natoka mtaani. System ziko, kuna wasanii wanatengenezwa na management, wanatengenezwa na medias, wanatengenezwa na labels.
Really?
Ni kweli, lakini mimi sina hiyo kitu. Nimekuja kwa art, nimetengeneza art, nimetoka mtaani na nimeleta art yangu na imekuwa kubwa. So nafikiri naweza kukaa kwenye point ya Tupac.
Oh yeah.
Umemention kwenye maisha yako kutegemea, I mean maisha yako yanategemea muziki peke yake. Kwa kipindi ambacho Darassa amekuwa kimya, kuna issue nyingine ambayo ulikuwa unaifanya?
Sorry, sijasema hivyo.
Umemention kwamba maisha ya Darassa yanategemea muziki. Umemention hapa maisha ya Darassa yanategemea muziki. So kwa hichi kipindi cha mwaka mmoja ambacho umekaa kimya, tofauti na muziki, kuna kitu ambacho ulikuwa unakifanya pembeni kwa ajili ya kuendelea kuendesha maisha ya kawaida?
Najibu kwa sababu nimekuelewa tu, ila I'm sure sijasema haya ni maisha. Labda naweza kusema nisema haya ni maisha yetu. Nikisema haya ni maisha yetu, hivi ni vitu sisi tunavyovipenda, tunavifanya kwa sababu mimi na kipaji cha muziki.
No, yeah.
Kwa chochote kingine cha maisha yangu kitachotokea kama kilianzia kwenye muziki, ndio maana nasema haya ni maisha yetu.
No, yeah.
Kwa kipindi ambacho nimekuwa kimya, kwa sababu ni mipango ambayo mimi niliiweka. Nilijua kabisa nahitaji kukaa kimya ili kujua nataka kufanya nini ahead, kwa sababu tayari kuna vitu nimeshavifanya.
No, yeah.
Sitaki kuvirudia, sitaki kuamka tena kesho nikawa nafanya show zile zile, vitu vile vile. Kwa nilikaa kimya Nikiwa tayari na program kichwani kwangu na mipango kwenye kichwa changu, na hayo maisha nayoongelea nilikuwa tayari najua nitayahandle vipi, nitayaendesha vipi, kwa sababu ni maamuzi ambayo nilifanya, kwa sababu kuliko kuwepo kwenye stage ile fanya vitu vile vile ambavyo sioni vinabadilisha nini future, vinabadilisha siku kila siku.
Na yeah.
Yeah.
Kizazi sana.
Haikuwa nzuri kwangu.
Na umekuwepo kimya kwa kipindi fulani, kuna vitu ambavyo vimetokea hapa katikati kwenye sanaa ya muziki wa Bongo Flava.
Yes. Yes. Yes.
Mtu kama FA ameteuliwa kwa moja kati ya wajumbe kwenye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA.
Yes. Yes.
So hiyo kwa upande wako unaweza ukaizungumzia, na huenda pia kuna vitu ambavyo ulitamani vifanyike kwa kipindi ambacho ulikuwa nje ya game ukilitazama game vifanyike, lakini havijaweza kufanyika.
Katika kitu kizuri ambacho nimekipenda BASATA kutusogezea watu ambao wanajua uchungu wa hivi vitu kwenye ofisi zao. Mtu kama FA anajua struggle ya hii kitu, anajua story ya hii kitu, anajua kila kitu kuhusu hichi kitu tunachofanya. Which means kwa FA kuwa upande wao kuwa kwenye hiyo njia inaturahisishia sisi kuongea naye yeye kuongea na wale watu.
No, yeah.
Afu wako sawa, wamemchagua mtu smart ambayo mimi naamini kwenye kichwa chake. Yes.
Again hapo kwa FA kuna kama kuelewana sana, sijajua bondi yenu ni nini, utanichana leo. Ile siku ambayo ndo imetangazwa, ulitangaza actually kwenye mitandao ya kijamii you are coming back, wengi tulipost ile clip, yeah?
Yes. Yes. Yes.
Lakini FA aliandika tofauti, it's about to get ugly. Ukielewa utakuwa unaelewa ina maana gani.
Yes.
Alafu ukashuka pale wino, na FA mara nyingi sana amekuwa anadondosha wino mweusi kwenye akaunti yako ya Instagram and stuff like that.
Sawa sawa.
Bondi yako na FA ni nini?
Yule ni brother ambaye nafikiri sisi vizazi vyetu, sisi watu kama mimi, Darassa, BILL NASS, nafikiri ni brother ambaye anatupenda sana sisi generation yetu hii. Anatamani kuona tunaenda mbali, tunafanya kazi. At the end of the day tunahitaji kusikia kutoka kwa wale. Tunahitaji kusikia kutoka kwa wale sababu sisi ni watu wa katikati, kuna watu wanakuja na wale ni watu ambao tayari wametutangulia. So ambavyo FA anatuendesha sisi inaleta maana sana kwa sisi, inatupa picha kuona kwamba hatuko peke yetu, kaka zetu wanaamini kuhusu sisi, which means wadogo zetu wataamini kuhusu sisi kesho kutwa.
Oh, yeah. Yeah.
So ambacho anakifanya FA ni kitu kikubwa sana. Pengine anaweza akawa yeye anajua wadogo zangu mimi naenda nao sawa kama marafiki tu, lakini kwetu sisi anaacha spirit, anaacha nguvu kubwa sana, na ni kitu ambacho mimi namheshimu sana kwenye hiyo kitu. So it's a brother, it's a friend.
Kizazi sana. I like that.
Yeah.
The Playlist.